Jana wewe ulikuja hapa ukaniambia, sasa bwana, unajua nyumbani shida hivi, hebu nisaidie 5,000 tu. Sasa ndio mimi nayotaka huku na huku. Hayo ni mawazo ambayo viongozi ambao wanathaminiwa, viongozi waliobobea, we mtu kama Kabudi ambaye anaheshimika sana kama mkufunzi, kama mwalimu wa chuo kikuu, alafu yeye kiurahisi rahisi tu anasema hawa wanataka kula huku na huku, wanataka kula huku na huku. Kula kitu gani? Mimi kusema mimi nataka utanzania wangu, nataka kula, yaani kuwa utanzania unataka kula huku na huku. Huwa inafikirisha sana, inasikitisha, lakini ndio, na kama ulivyosema, mbona Mchaga anayekwenda anaishi alihamia Dar es Salaam akirudi kwao aambiwe wewe sasa hivi umekuwa Mzaramo, unataka Dar es Salaam na huku. Makosa yetu ni kwamba tumeenda nje ya nchi kutafuta maisha, lakini kila kitu tunajaribu kufanya kwa nyumbani, na sadly ni kwamba wanaua vizazi vingi ambavyo vinaweza vikachangia, sio kwamba vitaleta, vinaweza kuchangia maendeleo ya taifa, kwa sababu unakuta watoto wengi, mfano mzuri wa Bongo Zozo, wewe ukiangalia watoto wake wana Bongo Zozo yeye mwenyewe anajiona kama ni Mtanzania kwa vile kapenda Mtanzania. Sasa na watoto wake wanapenda kuwa Watanzania, lakini sasa unawaambia sasa umefikia ule umri sasa hivi chagua, unataka kuwa Mtanzania au unataka kuwa Mwingereza, bila kuangalia kwamba huyu mtoto anaweza akaleta manufaa gani katika taifa, iwe kifikra, iwe kiutaalamu. Hapa Marekani wanakuambia ni port ambayo ina watu wa kila aina. Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu wana realize kwamba hawa watu wengine wanaotoka katika mataifa mbalimbali kuna kitu kimoja au viwili watavileta. Sasa hivi subiri, tutasikia hii LGBTI inaletwa na Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Lakini mimi naamini kabisa kwa hii kesi itawafungua macho.
Kwani hata wewe umetumwa bana? Mbona kama vile umetumwa ulete hiyo swiftly introduce hiyo.
Ehe, ndio tumetumwa sisi, tumekuja huku tumefundishwa, kwa hiyo sasa hivi tunaipeleka kuwafundisha. Yaani inasikitisha.
Naam, kaka Arthur Kaswahili anatupa update kwenye channel kule back channels kwenye comments kwamba wanasubiri huyo Jaji Mwanga muda huu 4 minutes ago. Kaswahili, unadhani uko kwenye nafasi ya kuweza kusema chochote?
Fikiri Kaswahili hataweza kwa sababu kule inabidi
Albini,
Ah, atakuwa yuko
awe
Albini,
mbali yeah.
deep.
Albini,
Niko nasubiria kuingia kwenye chumba cha mahakama kwa Jaji Mwanga, kwa hiyo tusubirie tu. Ila tunategemea kwamba mtakuwa mnasoma live updates ambazo zinakuja kwenye grupu la diaspora kule, ndio matarajio yetu, maana kuna muda sisi tunakuwa tunatoka kwenye chumba muda huo.
yes, Albini, yeah, Albini, kuna updates tunazisoma hapa. Chochote anachokiandika Kaswahili hapo nyuma tunacho kani WhatsApp tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma mtiririko wa updates hapa. Nafikiri tulikuwa tumeishia kwa Jaji Ismaili amelipeleka shauri kwa Jaji Mwanga kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi ili akishatolea maamuzi ndipo majaji wote wataungana tena na kuendelea na shauri. Mawakili wa pande zote mbili wameinuka na kuelekea kwa Jaji Ismaili kwenye chumba kingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya kusikiliza mapingamizi. Kwa hiyo tupo hapa sasa, mawakili wote wameshasimama, Wameenda kwa Jaji Ismaili. Kwa kifupi, Jaji Ismaili ni Jaji Mustafa Ismaili ni mwenyekiti wa hawa majaji watatu kwenye hii kesi, yeye ndio kiongozi wao. Hii ni kesi ya kikatiba, kesi namba 18 ya mwaka 2022. Maanake tuliifungua mwaka jana 2022 Novemba, Mahakama Kuu masijala kuu pale Kivukoni. Sasa majaji kwenye hii kesi mtasikia sana Jaji Mustafa Ismaili, Jaji Hamidu Mwanga nafikiri imeshamsikia, na Jaji Obadia Mwegego. Hawa ni majaji watatu ambao wanaisimamia hii kesi, na hii kesi kwa sababu ni kesi ya kikatiba na inahusu haki za binadamu, ni lazima isimamiwe na majaji watatu, na katika wa majaji watatu lazima jaji moja awe kiongozi wao katika wa majaji matatu. Na moja ya sababu ambayo ilifanya hii kesi ipelekwe mbele sana kuanzia Februari 20 tulivyoifungua kwenye yale mapingamizi mpaka Mei 2 leo, yaani miezi mitatu baadaye, ni kwa sababu ratiba za hawa majaji zilikuwa ziko tofauti tofauti, especially ratiba ya jaji mwenyekiti huyu Bwana Ismail, na ndio maana kesi ilipelekwa mbali sana. Kwa hiyo kwa kifupi tu naomba wa diaspora wa Tanzania na Watanzania wote popote mlipo duniani na washikadau wakuu wa hii kesi tutambue kwamba hii ni kesi ya kikatiba ambayo inahusu haki za binadamu, kesi namba 18 ya mwaka 2022, Mahakama Kuu masijala kuu Kivukoni, ina majaji watatu. Sasa hivi tunasubiria mawakili wa pande zote mbili wameinuka na kuelekea kwa Jaji Ismaili ambaye ni mwenyekiti wa kwenye hii kesi wa majaji wengine kwenye chumba kingine kwa ajili ya hatua inayofuatia ya kusikiliza mapingamizi. Kwa hiyo hapo ndo tulipokuwa tumeishia. Unaweza ukaendelea Brother Arthur au Brother Albin, karibuni sana.
Asante kaka Liberatus. Unadhani kuna haja ya kuwa na mwanasheria hapa juu ili aendelee kutupa na kutusaidia kujibu maswali ya hapa na pale? Najua mengine atakuwa ameshaulizwa na kujibiwa.
Ndiyo, wanasheria tulishaomba kina wakili Malima, kina Baba Mwita, huwa tunaomba usually wawepo hapa. Wakifika hapa watatusaidia sana kutoa tafsiri na kutuelekeza vitu vinavyoendelea, kwa nini hiki, kwa nini kile, kwa sababu sisi tutakuwa tunasoma tu live updates hapa na kuwajulisha watu kinachoendelea. Diaspora tulishasema tunataka hii kesi iwe wazi na watu wajue nini kinachoendelea na kinachojiri mpaka mwisho. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna wakili chini, tutamwomba apande, na Albin, kama una access ya wakili yoyote itakuwa vizuri sana akija kusaidia.
Ya, asante sana Libe. Kwa sasa si ninawafahamu siwaone hapa chini, lakini mtu yeyote ukiona kama unamfahamu wakili yeyote utushtue ili tumpandishe hapa juu aweze kutufafanulia mambo mawili matatu hivi kadiri tunavyojadiliana. Yeah, ndio siku yenyewe ndio leo imefika bwana. Wadau tulioko hapa juu, karibuni kwa kuchangia chochote au walau kwa kusalimia. Dr. Patrick, kuanzia chini kabisa.
Kaka Albin, Kaka Albin, sio kila wakili yeyote ni wakili, wengine wa mchongo kama wakili Musa Mwapongo yule alogombea urais na Magufuli.
Naam, Joseph. Oh, na utani na Musa nakuambia kutana
Joseph we mchokozi kaka.
naye huko mbeleni huko ndio mkute iko getini bro, hamna rangi utaacha kuona. Haya, nilikuwa
Musa Mwapongo anasema kwamba diaspora ni wasaliti, diaspora hatuna uzalendo, diaspora tunaharibu nchi, diaspora tuna import ushoga. Huyo ni wakili Mtanzania. Bongozozo anasema mtoto wake amezaliwa Aga Khan, Mike. Mike ana tani 18 halafu anaondolewa uhalali wa kuwa Mtanzania, anaambiwa achague kwamba yeye ni Mtanzania ama Mwingereza. Sasa mtoto wa Bongozozo anabaki kwenye dilema, hajielewi, haelewi. Yaani ni kama vile nchi inapoteza kipaji, inamkataa mtoto wake, inamdhulumu haki ya uzawa.
Huo ni utu kweli, kaka Albin?
Kaka Joseph, we fikiria,
Mimi nilikuwa niulize eti tupimwe, ingekuwa ni ugonjwa hapo, tunapimwa akili au mioyo au tunapimwa nini?
fikiria, achana na Bongozozo. Angalau Bongozozo nasema baba ni Mwingereza, mama Mtanzania. Watoto wangu mimi wamezaliwa Marekani, baba Mtanzania, mama Mtanzania, na wao kwa vile wamezaliwa Marekani ni wa Marekani. Sasa hivi wao wana dual citizenship kwa sababu wamechukua kwa sababu wamezaliwa na baba Mtanzania, mama Mtanzania, kabla mambo hayajabadilika. Lakini watakapofikia miaka 18, baba yao ameamua kuretire akapumzike Tanzania, mama yao ameamua aretire akamlee baba yao Tanzania. Wao wanaambiwa wachague. Think about that. Huku Marekani hawana baba, hawana mama, baba na mama wako Tanzania, lakini wakirudi Tanzania baada ya miaka 18 wanakuja kama wageni. Think about that. Hiyo ndio wanachotufanyia sisi sasa hivi. It's not about sisi, lakini sisi na watoto zetu.
Sasa kuna update zimekuja hapa, nisingependa tuzichelewe.
Endelea kaka, endelea kaka.
Yes, tulikuwa tumeishia kwa mawakili wa pande zote mbili wameinuka kuelekea kwa Jaji Ismail kwenye chumba kingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya kusikiliza mapingamizi. Hii ni kesi ya kikatiba namba 18 ya mwaka 2022 Mahakama Kuu Masijala Kuu, ikiwa chini ya majaji watatu, Mustafa Ismaili ambaye ndio kiongozi wa majaji wengine wawili. Jaji wa pili ni Hamidu Mwanga na Obadia Bwegego. Kesi imeanza kwa Mheshimiwa Jaji Mwanga. Paneli ya mashtaka ina mawakili wawili na paneli wajibu mashtaka wapo mawakili wawili ambao ni Kibatala na mwenzake. Kibatala anamweleza jaji kuwa wamefika mbele yake kwa ajili ya kupeleka preliminary objection zao ili zisikilizwe. Jaji anaandika. Jaji anawapa nafasi mawakili upande wa serikali. Mawakili wa serikali wanaomba mwongozo kwa wanachotakiwa wakifanye. Mawakili wa serikali wanaomba wapeleke chief submission, ina namba hapa 16, nafikiri ni tarehe 16 mwezi wa 5 2023. Hii namba inafanyisha nini? Kibatala anasema wao watajibu siku 7 baadaye. Kwa hiyo nafikiri mawakili wa serikali wameomba wapeleke submission yao tarehe 16 mwezi wa 5, na wakili Kibatala anasema wao watajibu siku 7 baadaye, yaani Mei 21 mwaka 2023. Jaji anatoa mwongozo kuwa kwenye submission zao wapeleke na soft copy. Jaji Mwanga anaagiza kuendelea na shauri Mei 21 saa 3 asubuhi. Kesi imeahirishwa mpaka Mei 31, mpaka Mei 21 nafikiri. Kwa hiyo hapo nafikiri ndio mwisho wa kesi kwa leo.
See? It's all about delay tactics. It's all about delay tactics.
Yeah,
It's all about delaying tactics.
it's all about delaying tactics na yeah, it's all about delaying tactics. It's so obvious.
Kwa kweli, yani inaudhi sana, inaudhi sana.
Kesi imeahirishwa mpaka Mei 31 kwa ajili ya kuyatolea maamuzi ya submission. Kwa hiyo nafikiri hapa kinachofanyika ni kwamba serikali nayo itaandika submission zake ambazo inasema itazipeleka tarehe 16 mwezi wa 5, na sisi upande wa mashtaka upande tunao tuliopeleka shauri mahakamani, Kibatala amesema atajibu hiyo submission ndani ya siku 7 na mwenzake Alafu baada ya hapo kesi itarudi tarehe 31 mwezi wa tano kwa ajili ya kuyatolea maamuzi.
Yep, that's ndio haki kwa Tanzania inavyopatikana kwamba mtoto anamlilia mama yake, mama anamwambia mimi hukutoka tumboni kwangu. That's where we are. Mtoto anamwambia wewe mamangu, mama anamwambia wewe sijakuzaa mimi, sababu lakini tutashinda. Mi sikati tamaa, sikati tamaa kabisa. Nitahakikisha wanangu wanajua babu yao wa babu yao ametokea wapi. Wao hapa Marekani hawana babu, hawana bibi, hawana shangazi, hawana nani, na wao wanajitambua ni Watanzania. Sasa serikali inataka kuninyang'anya mimi watoto wangu
Vifungu vya sheria ya uhamiaji
kwa
Sasa tumsikize kidogo wakili hapa.
uraia, kuondoa haki ya mtu kuwa na uraia wa nchi mbili ni nani, ni nini?
haya.
Ni vifungu ambavyo ni vinakiuka haki zao za msingi za kuwa raia, kwamba haki ya uraia huwezi ukanyang'anywa, kama ambavyo familia haiwezi kaamua kwamba huyu mtoto sio wetu kuanzia leo eti kwa sababu ameoa nyumba ya jirani au nini. Vile vile nao wanasema kwamba huwezi kumnyang'anya mtu haki yake ya kuzaliwa. Uraia mwingine fine, lakini mtu raia wa kuzaliwa huwezi kunini, huwezi kumnyang'anya. Na kwamba hata hivyo hivyo jinsi ilivyo, kuna vifungu ambavyo vinagawa haki sio sawa. Mwanamke akiolewa, mwanamke Marekani, okay, nimetoa Marekani kama mfano, lakini mwanamke wa raia wa nchi nyingine akiolewa na Mtanzania alafu akaqualify kupata uraia wa Tanzania, kama nchini kwake hakuna vifungu vya, kwa sababu kuna nchi nyingine havina vifungu vya kukana uraia. Kuna nchi nyingine duniani hazina vifungu. Sasa sheria yetu inasema kwamba kuna exception kwamba kwa mwanamke ambaye sio raia wa Tanzania akaolewa Tanzania na akaqualify kuwa raia wa Tanzania, lakini kama nchini kwake hakuna vifungu vya kukana, yeye kunakuwa hamna tatizo. Umeona sasa, yani watu wako wewe wenyewe, watu wako nyumbani unashindwa kuwalinda, unaenda kulinda watu wa nje. Kwa moja wapo ya mambo ambayo wanayasema kwenye kesi. Kwa hiyo baada ya kuwapatia wenzetu upande wa serikali wameleta majibu yao wakisema kila kitu kiko sawa kabisa na nini, na wameleta pia mapingamizi matatu. Sasa kwa mujibu wa taratibu zetu za uendeshaji kesi mahakamani, kwa kuna mapingamizi ya awali, na mapingamizi ya awali hayashambulii msingi wa kesi, yanasema tu bana, ulivyokuja mahakamani suti yako haijakaa vizuri. Hiyo ni metodo, yani kama nani analogy. Wanachosema ni kwamba jinsi mlivyokuja kuna nukta hamjaiweka sawa, kuna koma hamjaweka sawa, kuna si wapi hamjaweka saini, sio kiapo kimefanya hivi. Yani hizo ni technical, wanashambulia technical details. Substance ile ya kesi kabisa itaamuliwa baadaye, baada ya kuwa tutajadili baadaye, baada ya kwa sasa hizi wanachoshambulia ni kwamba jinsi tulivyokuja mahakamani, kama kusema kwenye karatasi mmekosea hapa pale. Kwa mara nyingine unaweza katokea mkajadili nani, mahakama ikaona hapana, hapa hamna hoja na ndio tutakachofanya. Kwa mahakama kesi iko mbele ya majaji watatu, Jaji Ismail, Jaji Mwanga na Jaji Bwegoge, lakini kwa tamaduni pingamizi na sio na jaji mmoja. Ni tamaduni, sio sheria, tamaduni. Kwa hiyo wamemteua mwenzao anaitwa Jaji Mwanga asikilize hayo mapingamizi kwa niaba ya jopo la majaji watatu, na Jaji Mwanga ametupa leo schedule nini ya schedule, ratiba ya nini ya kuandika hiyo pingamizi la awali. Wenzetu watafanya mpaka tarehe 16. Sisi tumechukua muda mfupi kidogo, tarehe 23, siku 7, kwa sababu tuna wateja wetu wana hamu kesi isikilizwe. Alafu tarehe 30 ndio tutajibu, 31 tunakutana mahakamani ili kujua kila kitu kimekamilika, ndio ili jaji aweze kutuandikia sasa uamuzi wake. Kwa tutakutana tena hapa tarehe 30 mwezi wa 5 saa 3:30 asubuhi ili sasa kuweza kuangalia okay, pande zote mbili zimekamilisha ratiba. If yes, vizuri. Na unaweza kuta chochote inaweza katokea, watu wanabadilisha mawazo kwenye hao mapingamizi. Anaweza kuona leo lina mashiko, lakini kesho akaona hapana, naweza nikaachana nalo. Huwa inatokea mara nyingine. Kwa hiyo tutakutana hapa tarehe 31 unless kitokee kitu kingine ambacho kinaweza katufanya tuje kabla.
Kwa hiyo iko namna hiyo.
Lakini kesi bado inasikilizwa na majaji watatu. Mfano
Yes, kesi inasikilizwa na panel, lakini pingamizi ndio jaji mmoja.
ni hiyo mapingamizi tu mmoja.
Kwa mapingamizi tukiashumu kwamba kama tunavyotegemea mapingamizi yakitupiliwa mbali au wenzetu wakiona hawana nia ya kwenda nao tena, tutakuja sasa kwa majaji tena watatu.
Sawa.
Ikitokea bahati mbaya wakaona yana mashiko, watatoa maelekezo, eza rekebisheni hapa, unaona, au nendeni mjipange, njooni tena. Yani vyovyote itakavyokuwa, hata kama iweje, yani kesi haitakufa. Yani hata kama wakisema mmekosea hapa na pale, mnaenda tu mnarekebisha hizo kasoro, mnarudi tena. Lakini pia wanaweza wakasema kwamba okay, kwa kuwa mko hapa tumeona kweli kunaweza kuwa kuna shida hapa na pale, lakini hebu rekebisheni tu ndani ya siku 7 au 14, rekebisheni, njooni tufanye mambo ya msingi tu discuss swala lenyewe ile la msingi. Kwa hiyo tutarudi tena mbele ya majaji watatu kama hayo mapingamizi tutayavuka, ila kwa sasa kwa sababu hiyo mapingamizi ya awali utamaduni huwa inasio na jaji mmoja na yule ataandika uamuzi kwa niaba ya wenzake watatu. Kwa kesi ya msingi inasikilizwa jopo, ila mapingamizi wamemteua mmoja kwa niaba yao.
Matarajio yako wewe kama wakili kwenye hii kesi unatuambieje sisi ambao tunafuatilia kwa ukaribu zaidi?
Wateja wamenitafuta wakiwa na a genuine concern, na ndio maana tumefungua hii kesi. Tungeona kwamba ni kesi ambayo haina maana tusingeifungua. Ila sasa sisi ni mawakili, tunafanya kazi yetu kwa parameters fulani. Mengine sasa ni mambo ya kisheria, lakini kwa mtu ambaye anataka kufuatilia umuhimu wa hili swala asikilize yule mtu, jina lake rasmi silijui, ila Monica yake anaitwa Bongo Zozo. That is Monica, anaitwa Bongo Zozo. Ametoa clip fulani hii, ndasema ni nje ya mahakama, maanake swala lako linakuja ndani na nje, kwamba kuna hitaji hilo kwenye jamii au watu wameamua tu kujibukia. Sikiliza Bongo Zozo. Unaona, hata kama nje ya kesi, narudia, nje ya kesi wateja wangu wameleta viapo vyao, kila mmoja anasimulia yeye binafsi namna ambavyo ameathirika na hiyo sheria. Sawa, kuna mwingine anasema yeye ni Mtanzania kabisa mpaka umri wa miaka 25 kaenda Marekani kule kafunga ndoa akapata uraia. Uraia wa kule umempa faida nyingi, health insurance, economic benefits, amepata watoto, watoto huko kwenye dilemma. Sheria inasema akifikisha mtoto kufikisha miaka 18 lazima wachague uraia wa Marekani, ukani wa Tanzania au wa raia, amini ukane upate ubakie na uraia wa Tanzania, ukani wa Marekani. Sasa mtoto anasoma kule, ana employment benefits, unampa chaguo gumu kama hilo. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo sana tu, na ndio anasema tena yule ambaye anataka kujua uzito wa hii kesi amsikilize yule mzungu. Jina narudia tena jina lake rasmi silijui, lakini ile Monica yake ni Bongo Zozo. Yani ile ndio itakupa perspective ya jamii inawaza nini kuhusu uraia pacha. Ya basi tuko pamoja.
Wakili, nataka kujua kitu kimoja kidogo. Mheshimiwa wakili, mwezi wa pili tulikuja hapa na kilichoamuliwa ni kwamba tarehe 2 mwezi wa 5 itakuwa ni siku ya kujibu mapingamizi. Nini kimeleta utofauti wa siku ya leo na siku ya
Hapana, kuelewa tu labda kufuatilia vizuri, hakuna utofauti wowote. Mara ya mwisho ambaye alikuwepo mahakamani na alifuatilia, atakuwa alifahamu kwamba mwenyekiti wa jopo Jaji Ismail hakuwepo. Hii kesi inasikilizwa na majaji, jopo la majaji watatu, mwenyekiti Jaji Ismail akisaidiwa na Jaji Bwegoge na Mwanga. Sawa, mara mwisho nilitoa taarifa kabisa, nilisema kwamba changamoto iliyopo ni kwamba mwenyekiti hakuwepo, ndio maana kesi ikaahirishwa mpaka leo, na bahati mbaya mwenyekiti huyo huo hayupo Dar, ana kituo chake kingine kabisa cha kazi. Kwa kila kunapokuwa na kesi hii hapa anakuja.
Okay.
Umeona kama leo amekuja kwa ajili ya ku preside, kusimamia. Lakini tukakumbushana kwamba kwa sababu ya utaratibu pingamizi linasikilizwa na jaji mmoja na sio majaji wote watatu. Ya, kwa hakuna kitu cha tofauti. Kesi imefunguliwa ikaitwa mara ya kwanza tarehe 20 mwezi wa pili.
Yes.
Baada pale tukakubaliana okay, mmeleta kesi na nyinyi mna majibu, ndio kwenye majibu kuna nini, kuna pingamizi. Utaratibu sasa wa kushughulikia pingamizi ndio sasa lazima tuje kama tulivyokuja leo, na kilichotokea leo sasa ndio yani ndio mchakato wenyewe wa utendaji haki mahakamani.
Okay.
Kwa hakuna kitu chochote cha kipekee au ambacho hakijakaa sawa.
Okay. Basi nakushukuru sana. Okay, asante sana.
Wasikilize Bongo Zozo.
Okay, na ndugu zangu, nadhani sasa tulikuwa tunamsikiliza wakili Peter Kibatala akiwa anajaribu kujibu mambo ambayo yalikuwa yanajiri mahakamani. Kwa hiyo mimi yes, unataka tu
Nataka wamsikie Bongo Zozo.
okay. Ya, kuna clip hapa ambayo inahusishwa na huyu mtu anaitwa Bongo Zozo, na nitaomba tuisikilize kidogo kwa dakika kadhaa hivi alafu tuendelee. Yeah.
Mimi Bongo Zozo leo nina shida. Shida yangu ni kwamba nimeingia au nimetumbukia kwenye siasa. Siasa tena, kama mnavyonijua mimi sio mpenzi wa siasa kabisa, tena naikimbia kabisa. Mimi ni mtu wa masuala ya mpira, michezo na vituko. Sasa nimeingiaje tena kwenye siasa? Manake siasa sana sana za Tanzania hazinihusu, ndio maana na nyamaza kimya, siwezi kuongelea, lakini kuna sheria zinanihusu kwa sababu zinahusu watoto wangu. Watoto wangu walizaliwa
Hebu waulize kama wanamsikia. Waulize kama wanasikia.
Okay, brother Arthur, niambie kama Bongo Zozo anasikika vizuri?
Anasikika, anasikika.
Inasikika, inasikika. Endelea kuplay.
mama Mtanzania na baba Mwingereza. Unaona, sasa wanafikia miaka 18 inabidi wachague uraia, na kwa kuwa hakuna uraia pacha Tanzania, inabidi wakitaka kuendelea na uraia wa Uingereza wakane uraia wao wa Tanzania, na hawajapenda kukana Tanzania.
Fresh. Nawasikiliza Bongo Zozo.
Hata mimi mwenyewe sijasikia vizuri wakikana Tanzania. Sawa, watu wanasema basi wakane Uingereza wabaki uraia wa Tanzania. Naomba nielekeze Uingereza ilivyo na Ulaya na Marekani, sana sana Ulaya upande wa afya ni kwamba ukiugua serikali inakulipia matibabu. Ukifilisika serikali inakupa hela ya chakula na malazi. Hata ukistaafu serikali inahakikisha huwezi kufia na njaa uzeni. Sasa uraia wa Uingereza ni fursa. Vile vile passport ya Uingereza inafanya usafiri karibu dunia nzima bila hata shida, tena ni fursa. Ndio maana hata mimi mpaka leo sijaomba uraia wa Tanzania kwa sababu mimi ni msafiri na natumia passport yangu kama chombo cha safari. Unaona sasa watu wanasema Watanzania wakichukua uraia mwingine alafu wanakana Watanzania basi wazalendo. Samahani sana, uzalendo hauhusiana kabisa na uraia. Mbona mimi ni raia wa Uingereza lakini ni mzalendo namba ngapi? Tuseme wa pili, nachukua wa pili, nafasi ya pili kwa mzalendo. Tumwachie Mheshimiwa Rais Mama Samia mzalendo kwa kwanza. Ehe. Na vile vile ninavyoenda kuonana na Watanzania waliopo nje ya ughaibuni ni wazalendo. Mimi Bongo Zozo leo star. Unaona sasa? Sasa watu wanasema Watanzania wakichukua uraia mwingine alafu wanakana Watanzania basi wazalendo. Samahani sana, uzalendo hauhusiana kabisa na uraia. Mbona mimi mraia wa Uingereza lakini ni mzalendo namba ngapi? Tuseme wa pili, nachukua wa pili, nafasi ya pili kwa mzalendo. Tumwachie Mheshimiwa Rais Mama Samia.
Nafikiri imeisha, endelea nao.
Leo hii mimi nilikuwa Tanzania ingekuwa labda elimu tunapewa bure, afya tunapewa bure.
Okay, naona imeisha sasa. Naomba tuendelee sasa kwanza na ratiba hiyo, wakati ambapo najaribu kutafuta nafasi ya kutoka mahakamani, maanake niko kwenye viwanja vya mahakama bado.
Asante sana Kaswahili, asante sana. Na alichosema Bongo Zozo, hiyo ndio predicament ambayo Watanzania tuliokuwa wengi, Watanzania wengi sana wanaipitia katika nchi nyingi hizi. Unajua, mimi nimetoa mfano na watoto wangu twins wamezaliwa Marekani. Kuzaliwa kwao Marekani, wao tayari ni wa Marekani, lakini wanaongea Kiswahili, wanajua baba yao ni Mtanzania, wanajua babu yao ni Mtanzania, wanajua anatokea wapi, yuko wapi, eh? Sasa watakapofikia miaka 18, mimi kama baba yao au mama yao awaambie, sasa wanangu, sisi tunarudi nyumba Tanzania kwenda kuretire, kwa vile mmeshafikia umri wa kujitegemea, mnaweza mkakaa hapa. Mwanangu akiniambia kwamba sasa baba, mimi nafikiria nataka kuja Tanzania, nikae kidogo, nataka niangalie mambo gani kama naweza nikafanya Tanzania. Sasa mimi nimwambie, mwanangu, kama ukija njoo kutembea, kwa sababu wewe sio raia. Maana yake kwamba namkana mwanangu, wewe sio mimi, njoo utembee, njoo kama mgeni, hapa sio kwako. Hiyo ndio serikali inanilazimisha mimi kuwaambia wanangu. Kwa kasa gani? Kwa wao baba yao na mama yao kuamua kuwazalia Marekani. Hawakuchagua kama mimi ambavyo sikuchagua kuzaliwa Tanzania, lakini serikali inaniambia hapana, hao sio watoto wako, sio Watanzania, ni watoto wako mpaka wakifikisha miaka 18, lakini baada ya miaka 18 hawana ndio watoto wako ni wa damu, watakujua wewe baba na mama, lakini hawatakutambua kwamba na wao ni Watanzania kama wewe. Why? Kwa sababu serikali inasema uraia wa damu sisi hatuutaki, uraia wa kuzaliwa sisi hatuutaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu aidha umechagua kwa wengine ambao wamechukua raia wa nchi nyingine, umechagua kwa sababu aidha ya kiuchumi, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu yoyote ile kuchukua uraia wa nchi nyingine. Lakini kwa watoto zetu ambao hawakuchagua wazaliwe wapi, serikali inataka kuniambia mimi wao sio Watanzania kama mimi. That's the essence. Kwa hiyo na wao watoto wao ndio wataambiwa wao ndio sio Watanzania kabisa, lakini wanakuja wenzetu na mi sina shida, wanakuja watu wa Rwanda, wa Burundi, wanaomba uraia, wanaambia chukua tu, ingawa kule kwao wanatambulika bado ni wa Rwanda, bado ni wa Burundi, lakini serikali ya Tanzania inawapa uraia ikisema sasa wewe ni raia rasmi wa Tanzania, na nchini kwao wanatambulika wao ni raia rasmi wa Burundi, wa Rwanda, wa Kenya, wa wapi, ni nchi zilizotuzunguka, lakini wana haki zaidi ya mimi ambaye baba yangu ni Mtanzania, babu yangu ni Mtanzania, baba yake na babu yangu ni Mtanzania. Lakini kwa fikra za watu wachache wakakaa wakapanga, tunabana vipi, tunawakomoa vipi, wakatukatalia. Na unakuta viongozi wakuu wa kiserikali hawazungumzii essence ya tunachokiomba. Hatuombi passport. Kuna watu wanachanganya, hatuombi passport. 90% ya Watanzania hawana passport. Passport hainitambulishi mimi kwamba ni raia. Nachoomba haki yangu kama Mtanzania. Lakini rais alikuja hapa akasema sisi tunawaandalia special status kwamba tutawapa uraia nusu.
Special status, wala tusimung'unye maneno, ni nusu Mtanzania. We are so proud na nyie mmefika mbali, mmefanya mambo makubwa. Sasa kwa sisi kama taifa kuwaonyesha kwamba tunawavalue, tunawapa unusu Mtanzania. Wewe sio Mtanzania halisi, ila Mtanzania nusu, ingawa asili yangu ni Mtanzania. Sisi tutakupa Mtanzania nusu, kwa maana kwamba wakiamini kwamba sisi tunachotaka ni kurithi mali, kurithi ardhi, kuingia bila visa, kufanya, wanaangalia vitu. Ndio maana unasikia njooni mjenge, njooni sijui mtapata ardhi, njooni utaweza kurithi, njooni utafanya. Hawaongelei kwamba njoo kwa sababu hapa ni kwako. That's what they are telling us. Sio kwamba njoo kwa sababu hapa ni nyumbani kwako. Hapana, njoo sisi tutakupa ardhi ile ya baba yako. Njoo sisi utaweza kurithi mali ya baba yako. Njoo utakuja utaingia Tanzania bila visa. Hawakwambii njoo kwa vile wewe ni mwanangu, kwa sababu hapa ni kwako, kitovu chako kimezikwa hapa, hapa ni nyumbani kwako. Sasa kama wananifanyia mimi hivi, watoto wangu mimi ambao hawana baba, hawana mama ambaye ni Mmarekani, hawana babu wala bibi Mmarekani, wanaambiwa wewe ni Mmarekani, hatukuhitaji kuwa Mtanzania. Kama unataka kuwa Mtanzania ili uweze kurithi mali za baba yako, ili uweze kuja kuwekeza kama Mtanzania, ili uweze kuja kufanya sijui nini kama Mtanzania, basi wewe kana yale ile uliopewa, ila uje Utanzania. Na watu wanazungumzia huu uraia kwamba uwe na passport mbili. Who cares about passport? Bongo Zozo amesema vizuri, passport ni makaratasi. Asili yangu mimi ni wapi? Watoto wangu mimi wanatambua asili yao ni wapi? That's the essence. Hii kesi sio kwa ajili ya kuwa na raia pacha, manake eti natembea kifua mbele na passport mbili ya Tanzania, ya Uingereza, ya Tanzania, ya Marekani. Essence yangu ni kwamba nikienda Tanzania mimi ni Mtanzania, sina tofauti na mtu aliyezaliwa Maswa, sina tofauti na mheshimiwa rais wa Tanzania, sina tofauti na sijui Mohamed Dewji, sina tofauti na huyu sijui nani huyu Kabudi. Lakini kosa langu moja tu, umeenda nje ya nchi ukapewa makaratasi ya wao kukutambua. Kwa hiyo kutambulika kwako huko maana yake kuna simu iliingia. Kwenda kwako huko maana yake mimi sikutaki, sikutambui, wewe nimekukana. Alafu wana twist maneno kwamba sisi ndio tumeukana uraia. Narudisha mic kwako kaka Albini.
Asante sana kaka Arthur. Nimejifunza jambo moja la haraka haraka. Kwanza ni vema na haki kabisa kumshukuru wakili wetu Peter Kibatala. Kwa kweli yuko very sharp na kucoordinate information na kutoa update papo kwa papo Lakini pia nilitaka kuona Kaswahili, hali pale mahakamani ilikuwaje, mahudhurio ya watu, hamasa ya watu ilikuwaje, alafu tuendelee. Karibu Kaswahili. Nadhani Kaswahili atakuwa yuko mbali. Naam, kwako kaka Arthur na wadau wengine tulioko hapa. Karibuni sana. Imekuwa back forth kati yangu na Arthur na tulioko hapa juu.
Brother Albin,
Liberatus, karibu.
Asante sana, lakini cha muhimu ni kwamba at least sasa hivi tuna hakika kwamba haya mapingamizi yataenda kutolewa ufafanuzi mwezi huu wa tano kabla hujaisha, kwamba serikali ilikuwa haijui nini ifanye, na walipopewa nafasi mawakili upande wa serikali wao waliomba mwongozo kuuliza nini wanachotakiwa kufanya, lakini baadaye wakawa wameomba.
Yeah, naona Liberatus amekuwa distracted. Naam, karibuni. Dada Niki, karibu sana jirani yangu. Karibuni. Edna amesema yuko shuleni. Karibu Johnson, Dominic, Dr. Patrick, Alfred, Chris, Liza na Leonard, karibuni sana. Karibu Dominic.
Asante, asante Albin. Mimi nilikuwa na swali ambalo ilikuwa ni mhit nani wakili wetu, lakini akawa amewahi kutoka. Sasa labda hili swali tunaweza tuka scrutinize sisi wenyewe tuone inakuwaje. Juzi katika kusikiliza bunge hili la bajeti, kuna moja ya mbunge
Labda kabla hujauliza swali lako, nadhani hapa chini nilimwona wakili Baba Mwita ameingia. Baba Mwita, karibu, kama unaweza kupanda juu ili utusaidie kuguide maswala ya kisheria tafadhali, au wakili yeyote aliyoko hapa chini, karibuni sana. Endelea kaka Dominic.
Sawa sawa. Juzi kwenye bunge la bajeti nimemsikia moja ya mbunge akiuliza swali kwa Wizara ya Mambo ya Nje kuhusiana na mchango wa diaspora kwenye nchi yetu, na lilijibiwa na naibu waziri na ametaja mambo mengi ambayo diaspora ambayo wanachangia katika nchi yetu. Sasa baada ya kujibu hilo, mbunge aliuliza swali la nyongeza kwamba ikiwa diaspora wanachangia mambo yote haya, hamuoni sasa huu ndio wakati wa kuwapa uraia pacha au special status? Naibu waziri alijibu kwamba special status iko on the way na ipo karibu sana, wanakamilisha tu michakato michache. Sasa nikawa naangalia kwamba najaribu ku weigh out na hizi delaying techniques ambazo zinakwenda mahakamani. Ikitokea kama kwa mfano wakatoa hiyo special status kabla ya kesi yetu, je, hili haliwezi lika affect kesi yetu, ambalo nimekuwa nikijiuliza mwenyewe na nikawa sipati majibu, na nikawa najaribu kuwa na hisia za kibinafsi kwamba pengine hizi delay technique kwamba wao waweke kitu chao, alafu huku watuambie bwana, nyinyi tayari simshapewa hii, kwa hiyo hebu tulieni kwanza. Ndio hilo tu nilikuwa nataka kuongea. Asante.
Kaka Dominic, ukiliangalia, ngoja nijaribu ku take a shot at that.
Asante sana.
Unajua kuna kitu ambacho wanachanganya sana kwamba uraia pacha. Uraia pacha kwa mimi ni matokeo ya mimi kwanza kutambulika. Sijui kama hapo ninaeleweka kwamba wakitoa special status maana yake ni nini? Kwamba mimi ni Mtanzania au mimi ni mtu ambaye special, nimepewa special privilege, kwa sababu special status is a privilege ambayo unapewa, inaweza ikachukuliwa wakati wowote, na kwa vile iko kwenye kama sheria inaweza ikawekwa kwenye sheria na ikatolewa kwenye sheria.
Kwa hiyo ni privilege kama mtu ambavyo anapewa privilege ya kuwa na driving license. Unaponipa special status, maana yake ni kwamba unaniambia kwamba wewe sio Mtanzania halisi, ila kwa vile una vile vinasaba nasaba vya Kitanzania, wewe ni Mtanzania nusu wa aina fulani, basi sisi tunakupa ile special status kwamba wewe utakuwa mtu fulani, una haki, yani tumekupendelea sana. Hiyo sio kilichotupeleka sisi mahakamani. Kilichotupeleka sisi mahakamani, mimi lini niliukana Utanzania wangu? Mtanzania ni mtu gani? Na huwa tunasahau hii essence ya Mtanzania. Tusisahau kina Mzee Ulimwengu, watu wangapi ambao hawajatoka nje ya Tanzania ambao waliambiwa wao sio Watanzania, ingawa wamezaliwa Tanzania, baba zao wamezaliwa Tanzania, baba zao wamezikwa Tanzania. Kuna watu wakaambiwa nenda kalete cheti cha kuzaliwa cha babu wa babu yako, wakati wanajua enzi za ukoloni mababu zetu walikuwa wanazalia nyumbani, lakini anawaambia nenda kalete cheti cha babu yako. Kuna sijui nani huyu bishop gani sijui mchungaji akaambiwa twende ukatuonyeshe kaburi la babu yako. That's a second class citizen. That's what they are creating. Special status inatengeneza second class Tanzanian citizen. Tunachogombea sio kuwa na ardhi, sio kuwa na access, sio kuwa sijui kupata ardhi, sio kurithi mali ya baba. Tunachogombea ni mimi ni Mtanzania. Kama Mtanzania, mambo yote anayoyapata Mtanzania na mimi ni haki yangu. Kama Mtanzania anaweza akarithi mali ya baba yake, kama Mtanzania anaweza akamiliki ardhi, kama Mtanzania anaweza akafanya mambo mengi, kwa nini mimi niambiwe hapana, wewe huwezi, kwa vile wewe sio Mtanzania? Kwa hiyo kwa vile tunaamua kukupa wewe hii status nzuri sana ya juu kuliko Mtanzania mwingine, ili uweze kumiliki. Wanachoongelea, na ndio maana hata swali la bungeni anaulizia remittance inayotolewa na Watanzania, kwa sababu they quantify hawa Watanzania, na hii ni is a one form of a bribe, kwamba kwa vile hawa wanatuma remittance, basi tuwazawadie kitu fulani. Je, tusingekuwa tunatuma remittance, maana yake swala la uraia pacha lisingekuwepo, kwamba hawa kwa vile wanatuma hela, kwa hiyo tuwatambue kinamna fulani, basi hata hawa mabeberu wanaotupa hela na wao tuwape vipande vya nchi, si wanatuma misaada mingi, basi na wao tuwape vipande vya nchi yetu. This is a form of a bribe, kwamba wanatumia remittance to equate haki ya kuwa kutambulika wewe ni Mtanzania. Bila wewe kutuma remittance, manake huna Utanzania, manake huna baba, huna mama, huna bibi, huna shangazi. Kikubwa tunachokitaka is very simple, ni Utanzania ule ule kama alivyo Mrundi. Yeye ni Mrundi, pamoja na kwamba mmewapa uraia wa Tanzania, lakini wanatuambia kwamba hapana, kwa vile sasa hivi mnatuma sana hizi dola, basi tunawatafutia kitu cha kuwazawadia muendelee kutuma nyingi zaidi. Kama hiyo is not a bribe, what it is. Labda mwingine anaweza kaongezea.
Brother Arthur,
I think that's just ignorance.
Brother Albin
Naam kaka Libe, karibu.
Mani. Kwa hiyo nimemwomba Lienda at least hata kama tulikuwa tunapata live update atupe briefing ya kile kilichotokea mahakamani. Kama itakubariki basi unaweza ukamkaribisha Brother Lienda.
Yani sawa tu, karibu karibu sana kaka Lienda, karibu sana.
Asante, asante sana. Bila shaka wote muwazima kabisa. Nilikuwa mahakamani leo kufuatilia mwenendo wa hii kesi, na mimi kwanza niwapongeze watu wa diaspora. Mnachokipigania sio kwa ajili yenu, mnakipigania kitu kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla wake, ila ninyi ndio mpo kama mstari wa mbele kwenye kupigania kitu hiki. Na kabla sijatoa hizo updates za mahakamani, unajua inafika pahala wenzetu wanatushangaa. Karibuni nchi zote ambazo tunapakana nazo, ishu ya uraia pacha ni jambo la kawaida. Yani, what is so special kwa Tanzania mpaka tusiwe na uraia pacha? Yani Tanzania inaweza ikawa na rasilimali nyingi na za thamani kulikoni labda Marekani, kulikoni Uingereza, kulikoni hizo nchi zote za dunia ya kwanza. Sisi tunaogopa kitu gani? Ukitafakari sana utaona hakuna kitu cha msingi sana. Yaani mtu anayekataa uraia pacha hana hoja za kukushawishi, ila ninachoona ni kwa sababu watu wapo kwenye madaraka na wameshika hizo tools za ulinzi na usalama, na wao ndio pengine wanaona wanaweza kufanya kuamua hatima ya Tanzania, basi wakaamua kuwapangia Watanzania vitu ambavyo kiukweli havipo sawasawa. Yani you cannot deny nature. Kitu cha asili wewe huwezi ukapingana nacho wala huwezi ukakikwepa au kukikataa. Uraia wa mtu hasa huwa kuzaliwa. Yani Liberatus amezaliwa Mbarali Mbeya. Leo hii wanamtengenezeaje mazingira eti asiwe Mtanzania kabisa, kwamba ikitokea eti akija pale airport tumtreat kama mtu aliyetokea Tokyo Japani huko, wakati kitovu chake kipo pale Mbarali. Kaka yangu Arthur kwao Mahenge hapo, sio Mtimbira. Yaani inakuwaje leo hii eti kwa sababu tu ya watu fulani wamekaa kwenye viti tunamdinai kaka yetu huyu kwamba akija huyo sio Mtanzania kwa sababu amechukua uraia wa Marekani. Haileti bado haingii akilini. Na Tanzania hii tunayo mifano ya watu wakubwa kabisa walioshika nyadhifa mbalimbali. Tunajua asili yao sio Tanzania, lakini wamefanya kazi kubwa sana kwenye hii nchi na wameacha alama. Kuna mpaka marais. Ilikuwa inasemekana rais wa awamu fulani hapa kwamba ni anatokea Msumbiji, sio Mtanzania. Ni minong'ono ambayo ilikuwepo. Bado kuna chama fulani kikubwa tu kilikuwa na katibu mkuu ambaye ana asili ya Somalia, sio Mtanzania, lakini alikuwa katibu mkuu wa chama, aliwahi kuwa mpaka waziri wa wizara nyeti tu hapa Tanzania. Tuache Tanzania, nenda hapo Kenya, mzungumzie mtu Barack Obama. Yule jamaa ni yani alikuwa rais wa Marekani na sio Marekani mweusi tu. Yaani Obama anajua mpaka nyumbani kwake kwamba asili yetu sisi ni hapa Kisumu, na alishawahi kufika. Lakini iliwaathiri nini wa Marekani kwa mtu kama yule ambaye ana asili yake Kenya kabisa, na hata Kenya alikuwa anakwenda, sasa amekuwa rais wa Marekani. Aliathiri vipi negative Marekani? Nadhani ni mmoja wa marais ambao walifanya kazi kubwa sana nchini Marekani. Kwa hiyo hawa watu wa diaspora, mimi binafsi nimejiridhisha kwamba hoja wanayo. Watu wa diaspora wasikilizwe na maombi yao yatekelezwe. Nikawa nazungumza na wakili pale leo, tukatoa mfano. Mfano leo hii mimi nipo Tanzania, alienda sio, naoa mwanamke Mwingereza anakuja Tanzania, kwa sababu nimemuoa anaweza akawa raia wa Tanzania, lakini akaambiwa aukane uraia wa Uingereza. Assume kule Uingereza hakuna sheria ya mtu kuukana uraia wa Uingereza, kwamba hiyo sheria ipo Tanzania kwamba unaweza ukaukana uraia wa Tanzania, lakini Uingereza labda hakuna hiyo sheria. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye mimi nimemuoa nipo naye Tanzania, Atakuwa na uraia wa Tanzania, lakini bado atakuwa na uraia wa Uingereza kwa sababu sheria ya kuukana kule haipo. Sasa ukiangalia unaona kuna mikanganyiko fulani ambazo serikali ya CCM wanaitengeneza ambayo unnecessary kabisa. Hebu ona sasa hivi tunakaa tunajadili kitu hiki ambacho kipo very straightforward. Hivi Kenya, Uganda, Rwanda wameathirika nini kwa kuprovide uraia pacha? Sisi tunaogopa nini? Tunaogopa kitu ambacho hata hatukijui. Sasa sijui wenzetu wanafikiria nini. Sasa nikirejea kwenye yaliyojiri mahakamani leo, hii kesi walioweka mapingamizi ni upande wa serikali kupitia kwa Attorney General, mwanasheria mkuu. Wameweka mapingamizi kwamba hii kesi ilivyofunguliwa kuna makosa fulani fulani ya technical errors zilikuwepo. Kwa hiyo wameziwekea mapingamizi ili zirekebishwe ili hiyo kesi iweze kuendelea. Kwa hiyo kesi ya msingi bado ipo. Yaani mahakamani pale kunapokuwa na mapingamizi ni kama wewe umevaa shati lako kwamba hilo shati sasa kuna kifungo hakija kaa vizuri. Unaweza ukaambiwa bwana, hebu kiweke vizuri hicho kifungo ili tuendelee na safari. Au umenyosha nguo yako lakini kwenye mkono hapa haijanyoka vizuri, bado kuna mikunjo, unaambiwa rudi kainyoshe vizuri alafu ili uwe smart zaidi tuendelee. Ndio kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo watu wasipate taharuki kwamba hii kesi itakuwa struck out. Hapana, kesi ya msingi ipo, ila ni mapingamizi tu ambayo yamewekwa ili kuboresha huko wanakoenda kusiwe na hizo sintofahamu. Kwa hiyo upande wa serikali waliweka hayo mapingamizi ambayo sasa leo tulivyofika ilikuwa yasikilizwe, lakini kwa utamaduni wa Tanzania hawa majaji hii kesi inasikilizwa na jopo la majaji watatu. Utamaduni wao hauruhusu majaji wote kusikiliza hayo mapingamizi, huwa wanamteua mmojawapo kati ya hao watatu ili akasikiliza hiyo PO, akishaimaliza akishaitolea ruling ndio kesi iendelee. Kwa hiyo leo akateuliwa jaji mmoja aende akasikilize hizo PO. Sasa wameambiwa walete kwa maandishi hawa watu wa serikali, ofisi ya mwanasheria mkuu, kwamba walete mapingamizi yao kwa maandishi, na wakasema wataleta tarehe 16, tarehe 16 Mei. Kwa hiyo tarehe 16 Mei upande wa serikali utaleta hayo mapingamizi. Wakishayaleta, upande wa washitaka wanaoshitaki ambao wakiongozwa na wakili Kibatala ndio anayesimamia, inatakiwa wayajibu hayo mapingamizi. Wenyewe wakaomba siku 7 kwamba tarehe 16 serikali wataleta mapingamizi yao kimaandishi. Baada ya siku 7 akina Kibatala wataleta majibu yao mapingamizi. Ina maana itakuwa tarehe 23 Mei. Akina Kibatala wakishaleta mapingamizi tarehe 23, mahakama itasoma hizo hoja za pande zote mbili kwa siku 7 mpaka Mei 30. Ndio pande zote zitaitwa tena mahakamani na kuangalia mahakama inaamua nini kwenye mapingamizi hayo na majibu yaliyotolewa. Mei 31 hii kesi ndiyo itaendelea tena. Kwa hiyo hicho ndio kifupi ambacho kilitokea leo mahakamani. Kwa maana hiyo tutakuwa na likizo hapa, wakati huo mawakili wa pande zote mbili wanaendelea huko masuala yao. Sisi tutasubiri mpaka tarehe 30 kusikiliza ruling ya hizo PO na tarehe 31 kesi kuendelea. Lakini wanaoleta PO saa nyingine leo anaweza kaona hii PO ina mashiko, lakini kesho akatafakari akaona pale mbona kama nachemka mimi, anaweza kaamua kuondokana nayo. Kwa hiyo tutarajie huwa inatokea. Kuna mifano kadhaa ya kesi walioleta mapingamizi wakaambiwa walete wazisubmit, wanaachana nazo, wasema tumegairi, hatuleti, kesi iendelee. Kwa hiyo hicho kitu pia kinaweza kikaendelea, lakini kubwa zaidi hata mimi na yoyote ambaye yuko Tanzania kesho kesho kutwa anaweza akawa diaspora. Kwa hiyo sisi wote ni diaspora watarajiwa. Mimi binafsi nisingependa kinachomkuta kaka yangu Arthur au Libe au mtu mwingine yoyote kije kinikute na mimi. Niwatolee mfano mtu anayeitwa Kalimangonga Ongala. Mnamfahamu mtoto wa Remmy Ongala. Sasa hivi jamani ni kocha wa Azam FC, alikipiga Yanga kuanzia miaka ya 90 mwishoni mwishoni. Kalimangonga Ongala mama yake ni Mwingereza, lakini baba yake Remmy Ongala wote mnamfahamu, mtu wa Sinza pale, mpaka kuna mtaa kabisa kwa Sinza kwa Remi. Kalimangonga Ongala ilifika kipindi sheria hii ilimbana, Aliambiwa ukane uraia wake wa Uingereza kwa sababu jamaa alizaliwa Uingereza, mama yake ni Mwingereza, lakini baba yake ni Mtanzania na amekulia Tanzania, amesoma nadhani Tambaza hapo. Liberatus atakuwa anafahamu vizuri, na amecheza sana mpira kichangani. Kwa hiyo makuzi yake yote ni ya Kitanzania. Lakini baadaye alipofikisha miaka 18 walipomwambia achague uraia, mtu si unawei, napata nini nikiwa raia wa Tanzania na ninakosa nini nisipokuwa raia wa Tanzania?
Tumehitimisha tunahitimisha mazungumzo ambayo yamekwenda kwa zaidi ya saa nzima hivi na sekunde kadhaa. Ni kuhusiana na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kwenye Kumekucha Afrika. Tulikuwa tunawaleteni special edition ya kesi ya uraia ambayo iko katika Mahakama Kuu ya Tanzania kama mnavyoona hapo tunavyoonyesha moja kwa moja kutoka katika viwanja au katika Mahakama Kuu Tanzania. Mmewasikia kwa zaidi ya saa nzima watu waliokwenda pale mahakamani wametoa update na mwongozo uliotolewa na jaji mwenyekiti ambaye anasimamia kesi hii, na kwamba kesi hii imepewa jaji mmoja kusikiliza mapingamizi na watarudi tena katika Mei 31 mwaka huu ili kusikiliza maamuzi ya mapingamizi hayo ambayo amepewa jaji mmoja kuyasikiliza. Kesi hii iko chini ya majaji watatu, na kama ukifuatilia watu ambao walikuwa wanatupa taarifa moja kwa moja kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania hapo katika jiji la Dar es Salaam, wameongea kwa ufasaha kabisa. Na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tulikuwa live tunaifuatilia kesi hii kupitia Clubhouse, na tumeunganisha karibia katika platform 8 zote pamoja na Twitter, Facebook na baadhi ya YouTube channel ambazo ziko affiliated na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanaifuatilia kesi hii kupitia mitandao mingine ya Twitter, Facebook pamoja na Swahili Villa Online TV. Sasa katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina, naona tumesikiza kwa zaidi ya saa nzima, na imeanza kwa sababu ya masaa tofauti kati ya Tanzania na huku Marekani. Kwa hiyo tunahitimisha matangazo yetu kwa sababu huku ni mida ya kama saa tunakwenda saa 10 za asubuhi za alfajiri, na hii tu ni dedication ya kutaarifu kama tunavyozungumza siku zote. Lengo letu ni kueducate, kuempower na kuencourage wasikilizaji wetu na ambao wanatufuatilia na kuwaletea taarifa ambazo haziko filtered au unfiltered information, na tunazileta kama zilivyo, na tunataka wananchi wenyewe wafanye maamuzi yao kwa kutumia fikra na busara zao wenyewe walizokuwa nazo, hekima na busara zao katika kuamua na kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika suala hili la kesi au shauri hili ambalo limepelekwa katika Mahakama Kuu Tanzania. Katika wale watakaokuja kujifunza labda sheria baadaye katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na East Africa, hii itakuwa ni moja kati ya landmark cases ambazo zitakuwa zinatumiwa kufanyia maamuzi labda katika nchi zingine katika bara la Afrika, labda hata katika mabara mengine duniani. Kwa hiyo sasa hapa si swala tu la birthrights au haki ya kuzaliwa ya Mtanzania ambayo inatakiwa inaondolewa kwa maandishi tu ya sheria ambayo inakiukana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo basi tutahitimisha maongezi haya au taarifa hii za Kumekucha Afrika, ambayo katika siku hii ya leo tulikuwa tuna special edition ya kufuatilia kesi ambayo shauri niseme ambalo liko katika Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo imepigwa tarehe tena mpaka tarehe 31 ya mwezi huu. Huyu ni mtangazaji wenu wa siku zote wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV ambaye tuko kabisa tuko dedicated katika kuleta taarifa zinahusiana Na nini hasa kinaendelea katika East Africa hapo pamoja na bara lote la Afrika, na vilevile tutakuwa tunaleta taarifa kutoka huku Marekani, na kama tulivyoanza wiki iliyopita, na kwa taarifuni tu ya kwamba tutakuwa tunakuja katika mida ya usiku huku wa kama saa tunasema 11 p.m. za Eastern Standard Time za hapa Marekani, ambapo huku sasa Tanzania ndo kunaanzaanza kukucha. Kwa hiyo tunaita Good Morning Africa na tutaendelea kuwaleteni na kuifuatilia kesi hii. Kurudisha matangazo haya moja kwa moja kwa Abdul Shatri ambaye ni producer wa vipindi vyetu, naye ambaye labda atatafuta sehemu za hapa na pale kuhusiana na mwendeleo wa kesi hii na kuweza kurusha tena baadaye, lakini vile vile tuko live kule katika American Swahili News. Kwa hiyo huyu ni mtangazaji wenu wa siku zote Dr. Patrick Nigula kutoka katika studio za Columbia hapa South Carolina. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kuja kutusikiliza kila siku Kumekucha Afrika. Neno letu la mwisho la siku zote ni peace.
Tuko live.